Vipi mwili wako unajisikiaje?
Mwili wangu sio mbaya, sijui sijui kazi zangu nazozifanya wakati mwingine siku hizi yani nachoka, yani kazi zangu heka heka sometime yani nachoka.
Unachosha.
Kama saa hizi yani kama siku mbili hizi nikiwa sometime nikitumia ile dawa tumbo nasikia inaniuma. Yani hata nikiamka asubuhi kunywa tu yale maji, yani ni hodari wa kunywa maji tangu awali nilikwambia. Yani kwa sometime yani kama jana kulikuwa kuna operation fulani tunafanya huko nje. Yani nakuwa yani tumbo yani hapa chini hapa nasikia kuna vimaumivu fulani hivi navisikia. Siku ya leo nimeona nimetulia, sijaenda kwenye hizo heka heka. Naona kuna utulivu, lakini hizo siku mbili wakati kwenye hizo kwenye nasikia hata nikila yani tumboni nasikia vile sio. Nikasema nitakuja kuongea ni siku mbili hizi tu baada ya kwenye heka heka hizo.
Naekaeka si ndo kazi zenu mwa.
Ndio kazi zetu ndugu yangu. Tayari sana.
Kwa macho yako hichi kipimo kina mistari mingapi? Salama bwana, hali yako?
Mstari mmoja
Alhamdulillah. Salama, vipi hali? Mambo yanakwendaje? Inshallah. Tupo.
ni mstari mmoja, ingawa naona kuna kaufifio kambali, lakini naona ni mstari mmoja.
Sasa ukiwa na kauli mbili kwa hivyo. Tizama, washa simu, si una tochi wa. Tizama upate uhakika ni au kama macho yako hayaoni, washa taa ili uone.
Macho yangu yanaakisi vizuri bwana, naona ni mstari mmoja hapa.
Ni mstari mmoja.
Mstari mmoja.
Okay. Mstari mmoja anakuwa positive, anakuwa negative.
Maana yake ni negative.
Haya. Acha tusubiri ifike dakika 10. Halo. Njoo.
Haya, tutapeana maagizo kwenye simu.
Kwa hiyo matumizi
Kikombe cha kahawa asubuhi, mchana, jioni.
kile saizi hiyo kidogo tu.
Kikombe kile cha kahawa tu wenyewe kahawa kile. Lakini hawa wamekula.
Sawa.
Haya.
Kwa hiyo kurudi kuja hapa ni mpaka Jumatatu.
Hayo Jumatatu. Eh? Ah, okay, sawa. Sijui maana kuna simu nakata, labda ndio yeye.